Aliyekuwa beki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Paschal Wawa amewaonya mabeki wa timu hiyo kwa kuwataka kuwa makini na safu ya ushambuliaji ya ASEC Mimosas. Jumamosi ya Februari 24, Simba itashuka dimbani nchini Ivory Coast kucheza mechi yao ya mzunguko wa tano dhidi ya ASEC Mimosas ikiwania nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Paschal Wawa, raia wa Ivory Coast aliyeichezea Simba, Singida Fountain Gate FC na sasa yupo nchini kwao, amewang'ata sikio Wekundu wa Msimbazi akiwataka mabeki wa timu hiyo kuwa makini na safu ya ushambuliaji ya wapinzani, kwani ni hatari kutokana na kucheza pasi fupi fupi za kuwachanganya na kuwachosha wapinzani wanapokuwa na mpira kuelekea kufanya mashambulizi. Amesema mara chache hubadilika kulingana na kasi ya mpinzani, hivyo Simba wanatakiwa kuwa makini hasa safu ya ulinzi kuhakikisha hawatoi nafasi ya kushambuliwa, hasa kipindi cha kwanza kuruhusu bao. Na wafahamu Simba vizuri, hasa inapokuwa kwenye mechi za kimataifa wako vizuri. Ninaamini wakiwa makini safu ya ulinzi na washambuliaji wakitumia nafasi zinazopatikana, nina matumaini makubwa watapata ushindi hapa Ivory Coast, amesema hivyo Paschal Wawa. Simba ilianza hatua ya makundi ya michuano hiyo kwa sare ya 1-1 dhidi ya ASEC, ikasuluhu mbele ya Jwaneng Galaxy, ilifungwa 1-0 dhidi ya Wydad na kushinda bao 2-0 ilipopambana na Wydad. Katika msimamo wa kundi B, Simba ipo nafasi ya pili kwa point 5 nyuma ya ASEC yenye point 10 kileleni. Jwaneng Galaxy ina point 4 wakati Wydad ikiburuza mkia na alama 3, ambapo timu zote zimeshacheza mechi 4 kila moja.